Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyobadilika. Niko hivi nilivyo na uko hivi ulivyo, mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu, upendo wa Mungu ambao hauna mwisho, haupimwe, hauna mwanzo na hauna mwisho. Upendo wa Mungu unazidi, hatujui tunaweza kuutafakari namna gani. Mimi ninapotafakari upendo wa Yesu, ninapotafakari upendo wa Yesu kwa kuweza kujitoa kwa ajili yangu, kwa kuweza kukubali kuchukua lahana zangu, uovu wangu, akanifanya kuwa huru, siweze nikaelezea. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na tena hapa nikikuwa mahali hapa, kuna wengine ambao tena walikuwa wananizidi imani, lakini muda na sahi wamesha badilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ninakualika mtoto wa Mungu, ungana nami twende tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, asante. Ndiyo Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti aliyolipa dhambi zetu. Baba, tunasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tukubalie tuinue mikono juu, tulitukuze jina lako, maana tumeelewa hatuna ujanja wote tungeweza kutumia siku ya leo kuweza kuona pambazuko za leo, kuweza kuona saa hii, kuweza upumua, maana hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Sio fedha tungeweza kutumia, wala sio elimu, wala sio akili, wala sio ujanja wowote tungeweza kutumia, wala sio mbinu zozote tungeweza kutumia ili tuiweze kuiona siku ya leo. Ila Baba, ni kwa rehema zako na fadhili zako zinazodumu, na ndio maana tunasema uongezeke nasi tupungue, uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako ni mtakatifu, wewe ni Mungu wetu unayoishi, Jehova Jire, Adonai, wewe peke yako ni Shalome. Asante Baba kwa kutupa kibali ili tuweze kulitukuza jina lako, ili tuweze kuja mbele zako na kunyenyekea. Asante Mungu wetu. Na ndio maana muda na saa hii basi tukubalie tuanguke kifutifuti chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukileta mizigo yetu, tunaleta mioyo yetu ili uweze tupeleleza mioyo yetu Bwana, kama tunastahili mbele zako, kama tunastahili kuja kusogelea utukufu wako. Mahali unapona kwamba Bwana kuna upungufu, basi uweze utuoshe na kututakasa, uweze utufinyanga, tufinyange utakavyo, tufue kama mfuaji anavyofua nguo, maana wewe ni mtakatifu Bwana. Unafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, unafahamu kusema kwetu na kunyamanza kwetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu. Angalia mahali ambapo Bwana, na unafahamu hudumu ulioweka ndani yetu, unafahamu Bwana Yesu kuwajibika kwetu. Tazama kama tumeajibika kama utakavyo, maana ambapo kuna upungufu, moyo wetu uko tayari mbele zako. Tunasema tufinyange Bwana mabwana, tuoshe. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani, ni damu yako iliyomwagika msalabani. Tunaomba tufue, tutakase kwa damu hiyo, tuweze kustahili mbele Zako Bwana, achilia matone kende kudondoka, achilia matone ende udondoka Bwana, enda kufua mioyo yetu, enda utufinyanga, enda utufanya utakavyo, maana tuko tayari kusikia, maana tumekubali siku ya leo, tumesogelea bomba lako linaotiririka masaa 24, masaa 24 kwa 24. Ni bomba ya msamaha, ni bomba ya damu yako Bwana Yesu. Achilia itoke tena kwa mtoto wako wa kiume na kike, achilia itoke tena Bwana Yesu, ili aweze kupata kibali siku ya leo, asubuhi ya leo, jioni ya leo, alfajiri ya leo, kulingana mahali alipo. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Basi kisha tosha, tunahitaji Roho wako, maana bila Roho wako tuweze kuelewa ujumbe wako, na ndio maana ninasema karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi, karibu mratibu, ratibu ibada hii ya maombi, karibu mwalimu, ukafundishe mmoja baada ya mwingine. Fungua mioyo, macho ya mioyo, fungua Roho Mtakatifu kwa msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana ujumbe wa leo ukuwe jibu ya mahitaji yako, ya mahitaji yake, iwe jibu la swali lake katika siku ya leo. Kwa uwezo na nguvu yako Roho Mtakatifu, njoo uwagange, njoo ukatuponye, utuponye roho na mwili. Njoo Roho Mtakatifu, njoo utufundishe, njoo ukatuokoe, njoo utusaidie, njoo kiongozi mwema, njoo Roho Mtakatifu, wewe peke yako unatosha. Bila wewe hakuna jambo lolote linalotendeka. Bila wewe hakuna neno lako linaloweza kueleweka. Bila wewe hakuna uponyaji. Bila wewe hakuna jambo lolote. Na ndio nasema kwamba njoo tushirikiane, njoo Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Mungu. Basi Mungu, niko mahali hapa, maana sio kwa ajili ya mazoezi, sio kwa ajili ya kuzoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, nami ni kwa ajili tena ya kutimiza huduma ulioweka ndani yangu. Na ndio maana muda na saa inanyenyekea, naomba nileweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nileweshe bila kipimo, naomba nijaze maarifa yako na hekima yako. Asante Bwana Yesu. Nami ni kwamba tanda neema juu yangu. Karibuni Bwana Yesu, jifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, lakini wewe utimize huduma yako. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa uko mahali hapa, basi nami na kwa mamlaka yako Bwana Yesu nanyamazisha Ibilisi. Ibilisi ukasikie, na utawala wako wote hauna mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii, mamlaka yote na mbinu zote ungeweza utumia, libasika, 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 zimenyang'anywa, zimenyang'anywa kupitia jina yenye nguvu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye mkombozi wa ulimwenguni. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kwa ajili ya watoto wako uweze kuwahudumia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Na kabla kabisa sijaendelea, ninaendelea kukumbusha kwamba katika mataifa tofauti ulimwenguni popote, kama kuna mikutano wa makongamano ya Karismatiki Katolika, makongamano ya kiroho ya Karismatiki Katolika, basi hata naweza kukumbusha kwamba katika nchini Tanzania, jimbo kuu la Kigoma, mahali ambapo parokia ya Gatobuka, kuna mkutano mkubwa kabisa, kuna kongamano kubwa ya kiroho ambayo inaanza leo na saa 8, inaanza leo na saa 8 kwa masaha ya huko huko nchini Tanzania. Basi mtoto wa Mungu, ubarikiwe wewe ambao umepata kibali huku naelekea huko, au ulianza jana ulilala huko huko, na wala watakapendelea kuelekea mahali pale, wajichotee neema, wakutane na Mungu mahali pale pale katika muda uliopangiliwa kuanzia leo tarehe 14 hadi tarehe 24 mwezi huu wa 7 mwaka 2023. Naamini kwamba Kuna wahudumu kutoka maeneo tofauti, watumishi wa Mungu kutoka Amerika, watumishi wa Mungu kutoka Arusha na majimbo mbalimbali, mikoa mbalimbali. Mtoto wa Mungu, wende ukajichotee neema, maana unajua kwamba Yesu kama binadamu anasema kwamba daktari, daktari, mgonjwa ndiye anamtafuta daktari. Tunaenda kusikia katika siku ya leo hawa vipofu wawili ambao walimfuata Yesu wakijua kwamba anaweza kuwasaidia. Na wewe katika neno utakapoweza kusikia mahali pale, inaweza kukusaidia ikabadilisha historia yako ya maisha yako. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye umepata neema ya kwenda mahali pale. Nasi ambapo na wale ambapo basi hujapata nafasi, endelea kuombea ili Mungu aende kuonekana na kujitukuza na kujiletea utukufu mahali pale. Nasi tunaungana wote, tuko pamoja. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la leo ambaye inatoka katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 9, ninasoma mstari wa 27 hadi mstari wa 31. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu anawaponya vipofu wawili. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda, vipofu wawili walimfuata wakipiga kelele, Mwana wa Daudi, utuhurumie. Yesu alipoingia nyumbani, watu hao wawili wakamwendea, naye akawauliza, Je, munaamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hilo? Nao wakamjibu, Naam Bwana. Hapo Yesu akayagusa macho yao akasema, na iwe kwenu kama munavyoamini. Macho yao yakafunguliwa. Naye Yesu akawaonya kwa ukali, msimwambie mtu yeyote jambo hili. Lakini hao wakaondoka wakaeneza habari za Yesu katika nchi ile yote. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Mtoto wa Mungu, neno hili inakuja kutufundisha katika siku ya leo, na hasa katika ulimwenguni pote ambapo kuna makongamano ya kiroho, ambapo Yesu anaendelea kutenda, anaendelea kuuliza, mwanangu, unataka nikufanyizie nini? Au nakuuliza, unaamini kama anaweza kuondoa shida lako? Unaamini kama anaweza kukuponya? Unaamini kama anaweza kurekebisha ndoa yako? Unaamini kama anaweza kurekebisha uzao wa tumbo lako? Unaamini kama anaweza kuifungua tumbo lako ya utasa? Unaamini kama anaweza kubadilisha kazi yako? Unaamini kama anaweza kuondoa rahana ambazo zimeandamana na familia yako? Unaamini? Yesu anakuuliza leo, anakuuliza, unaamini au unatazama, unaangalia? Amuna madaktari wameniambia siwezi nikaponywa, wameona kansa ya kila aina, wameona kansa katika mifupa yangu, wameona kansa katika kizazi changu na kufa. Ukichochea hofu, hofu inaingia. Wanakuambia diabete, kisukari kiweze kupona. Umeweka moyoni hivyo hivyo, umeweka katika akili yako hivyo hivyo, na huwezi kupona. Na ndio maana Yesu anauliza, unaamini? Mnaamini kama nayaweza kuwatendea hayo? Leo nakuuliza, unaamini kama anaweza kukuponya? Anaweza kufinyanga, anaweza kuponya figo lako, anaweza kuponya mifupa yako, mishipa yako, anaweza kufungua macho yako. Unaamini? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, mtoto wa Mungu. Basi Yesu alikuwa anaondoka, aliondoka hapo, na alipokwenda vipofu viwili vilimfuata. Nilisema ni lazima Wewe daktari atakufuata, lakini mgonjwa ndiye anasikia maumivu, anamfuata, anamkimbilia daktari. Na ndio maana tunasikia kwamba hawa vipofu wawili walimuona Yesu wakamwendea wakipiga kelele, wakimwambia, Bwana tuhurumie, mwana wa Daudi tuhurumie. Leo unaweza kupiga kelele na wewe kwa ajili ya shida lako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili mahala ambapo unaona ni mgonjwa. Lakini tunasema magonjwa sio magonjwa tu ya kimwili, sio magonjwa tu ya kimwili. Kuna ambao ni wagonjwa wa ushirikina, kuna ambao wana ugonjwa wa wizi, kuna ambao ni wagonjwa wa uongo, kuna ambao wana magonjwa maana amelemewa na magonjwa ya wizi, magonjwa ya usharati, magonjwa ya uzinzi, magonjwa ya ulevi. Imeshindikana, maana ni kulewa tu, unalewa na vurugu inaanza, unajikojolea, unaenda unatapika njiani, unaenda unaimba nyimbo ambazo ufahamu. Leo ukakubali kubadilika, ukubali kumwambia Yesu, ukaite kama ipofu hiwi, ukaseme kwamba Yesu, naomba niponye, Yesu nisaidie, mwana wa Daudi nisaidie. Yesu atakugusa, lakini anakuuliza, unaamini kama naweza kuwafanyizia hilo? Unaamini kama naweza kufanyizia hilo? Unaamini kama naweza kuponya, kubadilisha maisha yako, ukaacha ulevi, ukaacha uvuta bangi, ukaacha kulewa, maana kapatikana, maana amani patikane ndani ya familia yako, maisha yako anze upya, ujenge nyumba yako, uanze kufikiria vizuri. Haleluya, haleluya! Unaweza mwambie, inawezekana imeshindikana, uache kula rushwa. Unaendelea kuwa rushwa, unaendelea kuwa mshirikina, unauia watu kwa bure, unaendelea kufanya mambo ya ushirikina, mambo ya ibilisi. Wengine ni waganga wa kienyeji, wanaendelea kudanganya watu kama wanaweza kuwaponya, wanaweza kuwasaidia, na wenyewe hawajiponye, na wenyewe hawawezi kufunga kaburi yao, maana kaburi yao isifunguliwe. Wanaweza kusaidia kitu gani? Leo tunakutangazia Yesu wa Nazareti aliyotoka damu na maji, ambaye anaweza kukuponya, ambaye anaweza kubadilisha maisha yako ukikubali. Leo anakuuliza, unaamini kama anaweza kukusaidia? Unaamini kama anaweza kukusaidia hapo darasani, hapo chuo, kwenye chuo, hapo chuoni kuu? Unaweza kuamini? Unaamini kama naweza kubadilisha ndoa yako? Unaamini kama naweza kukuponya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya paralizi, magonjwa ambayo amekutesa muda mrefu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya figo? Unakubali mtoto wa Mungu? Tumbo imevimba, vidonda vya tumbo, estoma, unatumia madawa, umemaliza madawa kadhalika, umetumia kila aina ya madawa, umeenda kwa waganga wa kienyeji wa kila aina, lakini imeshindikana. Leo nakutangazia Yesu wa Nazareti ambaye amepigiliwa msalabani. Leo ukakubali, anakuuliza, unaamini kama naweza kukutendea hilo? Unaamini kama naweza kukuponya? Unaamini? Jibu ni kwako. Hawa vipofu wawili walijibu, walisema naam Bwana, naam Bwana. Maana walikubali, waliona kuponywa ndani ya Yesu, waliona kuponywa ndani ya Yesu. We unaona nini? Unaona kuponywa ndani ya Kristu Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu, mkombozi wa ulimwenguni, ambaye amelipa dhambi zangu, amelipa lahana zangu, amelipa lahana zako, amelipa dhambi zako. Unakubali kuponywa ndani yake? Au una mashaka? Una mashaka, unaona kwamba iwezekane, nimekuwa tasa muda mrefu, inawezekana tumbo langu ikafunguka, nimemaliza miaka 5 sisikie chochote ndani ya tumbo langu, na nina mume na wameniambia daktari siwezi nikazaa, siwezi nikapata mtoto, maana wengine kila mara ni kupromosha mimba. Unaamini kama Yesu akikugusa leo tumbo lake inafunguka? Unaamini bila kuhesabu miaka gani imepita? Tumeona wengine akiwafungua ambayo amepita miaka 10, miaka 15. Unakubali? Na waliopita miaka 20 wanaokuwa nasema haiwezekane tena, lakini Yesu anakuuliza, naam, anakuuliza, unaamini kama hilo unaweza kulifanya kwako? Unaamini kama hilo ambalo nimefanya kwa wengine naweza kulifanya kwako? Yesu anakuuliza.
Wewe ni jibu lako mahali ulipo unaponasikia, mtoto wa Mungu, wewe unajua cha kujibu. Yesu anakuuliza, unaamini kama anaweza kukusaidia, kama anaweza kukuponya? Unaamini? Unajibu namna gani? Hawa vipofu wawili walisema naam Bwana, naam Bwana, maana walikubali, kwa sababu alikubali, na Yesu akanyosha mkono akawagusa macho yao na macho yao akafunguka. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu alinyosha mkono Yesu aligusa macho ya vipofu wawili na wakaona. Leo naomba guse tumbo lako. Leo kama unakubali, naomba guse miguu yako, naomba guse kifuani mwako, naomba guse figo lako, naomba guse miguu yako, naomba guse maisha yako, aguse ndoa yako, aguse midomo yako. Haleluya, haleluya! Unakubali aguse uchumi wako, uchumi wako umeshuka, kompani yako imezama. Unakubali, unakubali. Leo umefukuzwa kazini, unakubali kumwambia Yesu, nimekubali kunyenyekea. Yesu, nimekubali kunyenyekea. Leo naomba kuguse, akuinue kabisa kutoka mahali ambapo chini na kuelekea juu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni siku yako. Naliwaonya kwa ukali wasiweze kusema chochote, wasiwaambie wengine, lakini hawakunyamaza kimya, walienda kumshuhudia, wakasema tumeponywa na Yesu. Wewe huku unasema nini kwa yale Yesu amekutendea? Unashuhudia wengine, unawaambia jamani, Yesu anaishi. Unawaambia Bwana Yesu anaishi, na aweza kukusaidia, anaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya yale tuyaombayo, zaidi ya yale tunayoyafikiria kwamba anawezekana, kwa sababu maandiko yanasema Luka 1:33, maana isiyowezekana inawezekana. Isiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana, kwa sababu hakuna lisipowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, haleluya. Inawezekana ukasema, mtumishi, mbona nasema nimeteseka muda mrefu, nimekaa mahali hapa, angalia ndoa yangu ni shida, angalia watoto wangu ni walevi, watoto wangu ni makahaba, watoto wangu ni wazinzi. Lakini Yesu anakuuliza, Yesu anakuuliza, imani yake inakuponya mama, imani yake inakuponya. Na kama unaamini, inawezekana leo hujaamuka, maumivu, maumivu makale, tunaenda kuomba. Naomba uweke mkono tumbo lako na uamini. Yesu anakuuliza, unakubali, unaamini? Kwa kuweka kwa imani mkono wako, magonjwa haya yanatoweka, vitu iko inatembea ndani ya mwili wako vinatoweka. Haijalishi presha ikiwa imepanda, inarudia kawaida. Haijalishi kisukari kilikuwa kimepanda, utarudia kuwa salama. Unakubali. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Lakini wengi Mungu anawatendea wanajisahau kumshukuru, wanajisahau kwenda kumshuhudia. Wapofu wawili hawakusahau, haijalishi Yesu aliwanyamazisha wasiseme kitu, lakini walienda. Maandiko yanasema kwamba lakini wao wakaondoka wakaeneza habari za Yesu katika nchi ile yote, maana sio maeneo mamoja, nchi nzima. Wewe utamshuhudia, utawaambia wengine Yesu anatenda, utawashuhudia wengine. Ndugu zangu, karibuni, tukuwa tumejidanganya. Acha kwenda kwa waganga wa kienyeji, mwendee Yesu, yeye anakuponya kwa bure, anakuponya kwa bure. Lakini waganga wa kienyeji watakwambia leta ng'ombe, leta mbuzi zako, watoto wataacha kusoma, utakosa chakula nyumbani, utauzisha hata nguo yako na kumpelekea mganga wa kienyeji. Lakini Yesu wa Nazareti ambaye anakutangazia imani yako tu, hata leo ukiweka mkono mahali panaumia, kwa imani utaponywa. Tunaenda kuomba, lakini cha muhimu, acha uovu, kubali kusamehe wote ambao umewakosea. Leo unaweza muda na sahihi waambie, sema nimekubali kusamehe, nimekubali kusamehe. Kubali kusamehe wale wote ambaye umewakosea, kubali kuwasamehe, na Yesu aweze kukugusa, na Yesu aweze kukuponya, na ukamwambie Yesu, ukinigusa leo na kuwa salama. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie kwamba basi wewe ambaye umeguswa na umeona kwamba maisha yako kabisa Ulikuwa mbali naye, ulikuwa mbali na Yesu, lakini unakubali kumrudilia, unakubali kuanza upya kabisa. Nataka nikwambie muda na saa hii, basi uende kurudilia maneno haya. Rudilia maneno haya. Maneno haya ni machache, lakini rudilia kwa imani, kwa kuwa Yesu yuko mahali hapa, aweze kukusaidia, aweze kuponya, aweze kubadilisha historia ya maisha yako. Unakubali leo? Unakubali mtoto wa Mungu? Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Basi unaamuru kuanza upya, rudia maneno haya kwa imani, na baadaye tutaenda kuomba. Utaweka mkono mahali pale unapoumia, utamwekea mkono aliyo mgonjwa, aliyo hospitalini, unamuunguza au hapo nyumbani, mahali popote ulipo, kwa imani, kwa kuwa Yesu anakuuliza, unaamini kama naweza kukugusa? Unaamini kama leo maumivu yako naweza kuyachukua? Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuanza upya, wameguswa kabisa, rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu ukaliandike katika kitabu cha uhai, maana yake katika kitabu cha uzima. Nimekubali kuanzia leo, muda huu na saa hii, tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2023, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ulimwenguni, hapa ugeneni, Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambaye umekubali kuanza upya kabisa, kuungana na Kristo tena, ambaye ndio mpatanisho wa binadamu na Baba. Basi na muda huu tunaenda kuomba. Weka mkono mahali panapoumia, weka mkono, muwekee mtoto wako, muwekee huyo ambao unamuunguza hospitalini, ambao kuna ambao unamuunguza hospitalini, basi muwekee muda na saa hii tunaenda kuomba, na umwambie, ukinigusa Bwana Yesu ninakuwa salama. Ni kweli akikugusa muda na saa hii utakuwa salama. Unakubali kuguswa naye? Unakubali? Tunaenda kuomba basi, tunaenda kuomba muda na saa hii. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana leo neno lako inatuitia tukubali na tuamini kama unaweza ututendea, na ndio maana unauliza mmoja baada ya mwingine, unaamini kama hilo naweza kukufanyia, naweza kukutendea? Bwana, naomba ukasikie yule ambaye anaamini leo kama unaweza kumponya, unaweza kuponya maisha yake, unaweza uponya, ubadilisha ndoa yake, ubadilisha historia yake, unaweza uponya magonjwa ya mwili wake, roho na mwili. Basi leo ukaweza kunyosha mkono, ubadilishe mkono wake, ugeuka kuwa mkono wako. Asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kuweza kuhudumia mmoja baada ya mwingine. Haijalishi ameteseka muda gani, haijalishi ameteseka miaka mingapi, miezi mingapi, mawiki mangapi, lakini Bwana Yesu leo kwa kuko mahali hapa, natangaza uponyaje, natangaza ushindi. Haijalishi muda na saa hii, hajaweza kulala kwa ajili ya maumivu, hajaweza kuamuka muda na saa angali kitandani, lakini muda na saa hii ameungana nami, amesikia sauti hii nikisema kwamba Yesu uko mahali hapa kwa kuweza kumponya, kwa kuweza kumgusa, kwa kuweza kumhudumia, maana amekubali, amekimbia kama wale wapofu wawili walilia kwa sauti wakiita, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ukaturehemu, ukaturehemu. Tazama mama huyo, tazama baba huyo, tazama kijana huyo, akanapaza sauti robosaka rabasaka rikorobosika rikondorobosaka rikandarabasaka. Yesu ndakugusa, Yesu ndakumuponya, enda kusikia sauti Yake amekubali katika siku ya leo, amekubali kama unaweza kuchukua maumivu yake, unakubali kama unaweza kuigusa tumbo lake, unaweza utowesha magonjwa ambayo yamemtesa, vidonda ambavyo vimemtesa. Bwana Yesu, enda kugusa muda na saa hii, enda ugusa Bwana Yesu vivimbe ambavyo vimemtesa, gusa mguu wake, gusa mkono wake, gusa Bwana Yesu wanaosumbua magonjwa ya paralisi na wengine Bwana ambao ni matasa, ambao wanateseka, maana amemaliza miaka 5, wengine miaka 2, wengine miaka 3. Bwana tazama, ambao wanakutukuza, ambao wanakuita usiku na mchana, wanakutegemea, wanasema Yesu, wanasema mwana wa Daudi, rabasaka ribobobobobobobosaka ribasika torobosaka, na ikatimilike siku ya leo, na ikatimilike Bwana Yesu, kila ambacho amekitumaini, kila ambacho amekiamini, na mnatangaza uponyaji katika jina lako Bwana Yesu, uponyaji ndani ya familia, uponyaji wa magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo ambaye hapo unasema kwamba haiwezekane tena, magonjwa ya figo, magonjwa Bwana Yesu ambaye amemtesa, estoma imemtesa mama muda na saa hii, lakini natangaza shalome, natangaza shalome, robo saka ribasaka, robo saka rabasaka, natangaza shalome, natangaza shalome muda na saa hii na dakika hii. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mkombozi wa ulimwengu, asante mponyaji, asante, asante Bwana Yesu. Oh, thank you Jesus. Robo saka rikatarabasaka ribokondo robo saka rikatarabasaka. Haijalishi kumemaliza wiki 3 uko kitandani, lakini Yesu amekugusa, amesikia sauti yako, amesikia kilio chako. Wewe uliabasaka likorobosika ndorobosaka, kivimbe kiliokuwa chini ya kitovu kimetoweka, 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 kimetoweka. Wewe ulikuwa na kivimbe chini ya kitovu, enda kumshukuru Bwana, enda kumshukuru Jehova, mshukuru, maana muda na saa hii kimetoweka. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya, Yesu akinaponya. Mtoto wa Mungu, usinyamaze kimya, usiangalie ni magumu, enda kumwambia Yesu. Unapowaponya wengine, umewaponya kansa, umewaponya magonjwa ya paralizi, umewaponya mafigo, umewaponya, ukawaponya presha, ukawaponya macho, ukawaponya homa, nami ukaniponye, nami ukaniponye. Usinyamanze kimya, ita kama wale vipofu waliita tena, o mwana wa Daudi, o mwana wa Daudi, ukaturehemu. Robosika ribasaka rikorobosika rikatarabasika rishandarabasaka rikondorobosaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kuponya. Bwana tembea, Bwana Yesu, ende utembea wajazito, ende utembea Bwana Yesu, viumbe vimo ndani yao, watembelee Bwana, ende ugusa tumbo zao, ende kuwapa. Asante Bwana Yesu, rekebesha mara ambapo madaktari wameona kuna shida, kuna tatizo. Yesu haushindwe, Yesu haushindwe. Na kuita Yesu wa Nazareti, na kuita Yesu wa Nazareti. Asante kwa wale ambao umewaponya, asante kwa wale ambao umewagusa magonjwa ya ukimwi, magonjwa yanatoweka. Asante Bwana Yesu, enda kuwatembelea Bwana ambao wanateswa na magonjwa, magonjwa ya ulevi, ya kuvuta banki, magonjwa ya uzinzi, ya usharati, nyiri na waka kila muda, mafamilia zimeteseka, ni kelele, ni vurugu. Leo natangaza Bwana Yesu, mama huyo naita, kijana huyo, binti huyo, baba huyo mwenyewe anakubali, anasema naomba roho hii ikateketeye. Ninakubali Bwana Yesu, roho ya usharati ife ndani yangu, roho ya uzinzi ife ndani yangu. Robosaka tarabasika rikorobosaka rikatarabasaka. Yesu anaenda kuvunja, Yesu anaenda kuteketeza roho ya uzinzi, roho ya usharati, roho ya urevi, ya kuvuta banki. Unakwenda na jikojolea, anaenda nasema maisha yameteseka, familia imeteseka. Leo natangaza shalome, leo natangaza amani katika familia yako, katika jamaa lako, hapo kazini, natangaza amani. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, inatosha Jehova Jire, maana tunaomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi.
Unatujibu na yale ambayo hatujayaomba. Unayafahamu yale watoto wako wametuma, wanahitaji Bwana Yesu, mahitaji yao yote nayaleta mbele zako. Basi nakubali nifunike Bwana mkutano huku nafanyikia hapo nchini, mikutano inayofanyikia nchini Tanzania, mikutano ikinafanyikia nchini huko Europa na maeneo mengine Amerika, pande nne za dunia ya karismatiki. Bwana naomba enda utanda neema, nenda kuweka uwepo wako, funika na wao wanaoanza leo katika jimbo kuu hapo Kigoma, hapo mjini Kigoma nchini Tanzania. Bwana Yesu, jimbo la Kigoma, Mungu naomba uwepo wako, ule wingu ambao umefunika wakati wana wa Israeli wanaondoka kutoka Misri, ukafunike Kigoma, ukafunike Bwana, maana ambapo wanaanza mkutano leo Bwana naomba nuru yako ikaangazie, maana malaika wako wakafanye kazi, warabasaka rabasaka rabasaka rabasaka, na nguvu za kuzimu na mamlaka ya kuzimu na ibilisi kasikie kabisa, hana uwezo wa kuweza uzuru mkutano huo, hana uwezo wa kuweza kuharibu mkutano huo. Bwana, jaza uwepo wako na nguvu zako, watumishi wako ambao wanaenda kuhudumu, ambao wanaenda kufanya kazi, maana ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili waongezeke na wakapungue. Rabasaka ribo robo raba tata tata to tata siko toroboti ki tata siko robosi rikando bobo sika. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante kwa malaika wako, asante kwa ulinzi wako, asante Mungu wetu, utukufu na heshima ni vyako, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Basi nikutakie kila heri. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Naamini kwamba Mungu atenda kuwa pamoja na wewe. Naamini kwamba Mungu atenda kukushughulikia. Usiogope wala usifadhaike, lakini endelea kumwamini na endelea kumtumaini Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini mimi na wewe kila mara ninakukumbusha, tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tukitafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Hatutatenda dhambi kamwe. Nikutakie kila heri, weekend njema, uwe na wakati mwema, utafakari mwema, ushirikiano mwema, tuzidi kuombeaniana. Mungu anakupenda nami ninakupenda, nakupenda tena. Asante kwa maombezi yako, asante. Na mimi nazidi kukuombea usiku na mchana, mtoto wa Mungu. Endelea kuniombea tena kwa ajili ya safari na maandalizi ya kwenda kuihubiri Injili ili nisipungukiwe hata kidogo. Asante mtoto wa Mungu. Kwa wale wanahitaji kunisaidia au kuniunga mkono, basi unaweza kuwasiliana huko Amerika na mtumishi wa Mungu Asan Pieri na wengine, au unaweza kuwasiliana moja kwa moja, kuwasiliana nami, naweza kuelekeza utaratibu unaweza kupitia. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki mtoto wa Mungu. Amina. Kwa heri, weekend njema.